Tuanze somo letu, tunaendelea na somo la Microsoft Word na leo tupo sehemu ya tatu. Nitaonyesha kompyuta kwa wanaopitia Zoom. Okay. Mimi nitafungua program ya Word, nitafungua kwa kubonyeza Start, nitakuja Microsoft, nitafungua. Tumeishia home, hii sehemu inaitwa home tab. Tumesoma vikokoro vyote vya hapa. Twende sasa sehemu ya pili. Sehemu ya pili tunaingiza vitu ndani ya hii kazi yangu. Nataka labda kwenye, labda ni kitabu, natakiwa niweke picha inaonyesha mfano. Labda mimi nafundisha kompyuta, kitabu cha kompyuta utakuta kuna picha wanaweka. Au unaandika CV, baadhi ya CV zinahitaji uweke picha yako. Sasa nahitaji picha kwenye kazi. Ili uweke picha, njoo hapo, bonyeza insert menu hapa, inaandikwa insert, hii inasomeka insert. Njoo kwenye picture, hii hapa inaitwa picture. Bonyeza, atakupeleka moja kwa moja kwenye sehemu ya picha. Huu ni mfano, lakini maana yake sisi tunakusudia hapa ni sehemu ya kuingiza vitu mbalimbali. Sasa tuanze moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu wanapoandika kazi anakuambia tuwekee page cover au cover, andika cover. Hata watu ambao wanafanya research au wanafanya tafiti kwenye vyuo, muda mwingine wanaambiwa bwana, tafiti yako iwekee na cover au iwekee na ukurasa, yani karatasi ngumu ya mwanzo, yani karatasi ambayo inawakilisha mwanzo wa research yako au tafiti yako. Kwa cover naiwekaje kwenye kazi yangu? Pembeni kabisa mwanzo kuna sehemu imeandikwa cover page. Bonyeza. Zilizokuwa hapa au yaliyokuwa hapa yote yale makava unaweza kuyatumia. Unafungua maiki kwa watu wanaotumia Zoom. Kwa haya yote ni makava. Ukiingia hapa, chagua cover unalohitaji. Haya yote ni makava. Labda mimi nahitaji hili, weka labda hili. Chagua alafu badilisha unavyotaka. Mfano naweza nikachagua hili. Hili ni cover yangu. Picha hii sitaki, naibadilisha, naweka picha nyingine. Naweza nikaifuta, nikaweka kitu ambacho mimi nakihitaji. Kwa hapa mimi nimechagua cover. Chagua cover lote unalohitaji, weka. Sitaki cover, fungua hapa hapa. Mwambie remove here current cover, current cover, bonyeza. Ondosha. Ukiangalia hapa mwanzo karatasi page zilikuwa mbili, sasa zimekuwa moja. Kwa hiyo nimefuta cover. Kwa hiyo unahitaji cover, njoo hapa, chagua cover unahitaji. Si muhimu kwa sababu cover kikawaida si hatuchukui sample ziko hapa. Kwa mtu ambaye kashaelewa masomo haya anatengeneza mwenyewe cover. Yaani mimi nataka nitengeneze kitabu, natengeneza mwenyewe cover. Sitengenezi cover kupitia hapa. Maana yake usije siku akuta kuna kitabu kimeandikwa hakina cover hizi ziko hapo. Shangaa kaandika vipi? Mimi mwenyewe na design cover kama ninavyohitaji. Naweza kutumia programu hii na naweza kutumia programu nyingine kutengenezea cover. Sababu cover sio kitu kigumu. Kwa mfano mimi nataka tutasoma hii, tukimaliza hii sehemu tutatoa mfano wa kutengeneza cover. Kitu kingine ni nini? Kuna kitu kinaitwa kuongeza karatasi nyeupe na kuongeza karatasi inayoendelea.
Nimeelewa shangazi, umekasirika baada ya kusikia Saburi anatakiwa kuondoka, lakini yote kwa vizuri kwake. Kama sote tulichobaki.
Kwa kingine ni nini? Kingine ni kuna kuongeza karatasi nyeupe. Yaani mimi nataka hii ni karatasi sasa hivi iko moja. Nataka niongeze karatasi nyingine. Mfano nimeandika hapa sawa sawa, then nani yangu nimeleta hapo pap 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 pap, enter karatasi. Kazi imetimia, labda hii ni barua. Chini atakuwa niandike barua nyingine. Chini kabisa karatasi nyingine. Kwa nataka niongeze karatasi, naongezaje? Njoo hapo bonyeza blank page. Anakuongezea karatasi nyingine nyeupe. Yeah. Sitaki naondoshaje? Bonyeza, kuna kitufe kinaitwa backspace ambacho tumekisoma namna gani unafuta wakati tumeanza masomo kufuta neno katika hii program. Ukitumia kitufe hiko ukabonyeza zaidi ya mara moja, futa mpaka karatasi utaiona imefutika, karatasi yako itafutika, yaani itaondoka. Kwa mimi naongeza page na naiondosha kwa kufanya delete. Yaani nabonyeza Kitufe cha backspace. Backspace ni kitufe gani? Tulikionyesha siku hiyo. Nikifungua hapa nikaandika OSK, itakuja keyboard hii hapa. Hiki kitufe kinaitwa backspace. Nikibonyeza hiki itanifutia page yangu. Nitaikata hii kwa sababu kikawaida ikija hiyo on screen keyboard inafanya program igande. Unaona hata hiyo kukatika imechelewa. Kwa tuilete tena. Kwa hii ni blank page. Hii hapa inaitwa page break. Tofauti yake hamna tofauti. Hii pia ni karatasi nyeupe. Ila kuna tofauti kidogo ambayo muhimu kuifahamu. Baadaye tutakuja kuangalia mbele zaidi na tunatumia page break mbele zaidi kutofautisha kati ya page numbers. Sasa hivi tusome page break tofauti yake ya kawaida, ambapo page break nikibonyeza page break sasa hivi pap itaniongezea page nyeupe, umeona? Na nikibonyeza page blank page pia na yenyewe itaniongezea page nyeupe. Sasa kuna tofauti gani? Mimi nitaweka hapa kwa mfano ili tuone. Nitafuta hii, nitafuta zote. Nibonyeza page blank page imenifungulia page nyeupe. Na nikibonyeza page break itanifungulia page nyeupe. So tofauti ni nini? Ndio tuangalie tofauti. Page break ipo hivi, inaleta karatasi nyeupe haina hata andishi. Nani hii page tunaanza na ya mwanzo, blank page. Blank page ni kuleta karatasi nyeupe haiandiki, haikubali maneno juu, ila wewe baadaye ndio uje kuandika. Ndio nini? Mbona mimi sielewi? Kwa mfano mimi nitaweka mouse hapa katikati ya maneno. Nikibonyeza blank page hatachukua maneno haya kuyaweka kwenye karatasi nyeupe inayokuja. No, atayatupa huko karatasi nyingine ya tatu, kwa sababu karatasi inayoleta mimi hapa haitajiwi na maneno, inatakiwa iwe nyeupe tu. Kwa hiyo mimi nitaandika ninachokihitaji. Natumia muda gani? Huenda kama kuna kitu nimekisahau, nimeandika barua lakini inaonekana nimesahau, kumbe baada ya barua, kabla ya anwani, labda yuko kumbe anwani, karatasi ni anwani hii ya barua. Kabla ya karatasi ya anwani itakiwa hapa katikati nieleze maelezo ya kampuni. Kwa hayahusiani, ni karatasi nyingine inajitegemea. Kwa nitatengeneza blank page, karatasi nyeupe ambapo itaniruhusu mimi kuandika ninachotaka kinachohusiana nini? Kampuni. Okay. Na sasa tofauti yake nini na hiyo page break ipoje? Page break ipo hivi. Yenyewe inaongeza karatasi nyeupe, lakini kama utakuwa umeweka mausi chini yake kuna maneno, yani katikati ya maneno, maneno ambayo yanakuja baada ya mausi yatakaa kwenye hiyo karatasi nyeupe inayokuja. Ya mwanzo hii tumeweka hapa, imekuja maneno yametupiwa huku, lakini ya pili tukiweka hapa maneno yatatupiwa kwenye karatasi hiyo inayokuja, kwa sababu nimeweka katikati ya maneno. Hata nikuze tuone, nitakuza, nitabonyeza control na scroll mbele, scroll niko kitufe cha kati, ukikokota kinakuza kwenda juu, ukikokota kuja chini inapunguza. Mfano mimi niko hapa, nikitaka maneno haya yawe kwenye karatasi nyingine, pia na yenyewe inatokea, mtu anakuja labda mimi nitapaka rangi hapa. Usisahau haya yote ni yako, umesoma huku na umesoma sasa hivi huku hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu hapo vioni, njoo huku, yote hii ni sehemu yako wewe, imeandaliwa wewe kufanya kazi. Kwa mfano mwenye kazi ananiambia, bwana, haya maneno uliyoweka hapa haya yanatakiwa akae kwenye karatasi nyingine mpya. Kwa hiyo umekosea, toa. Yaani kwa mfano hapo umeandika utangulizi wa kitabu, hapo umeweka dibaji. Mtu anakuambia bwana, utangulizi wa kitabu na dibaji haikae kwenye karatasi moja, kila moja inajitegemea. Kwa hiyo hii kama hii ni dibaji, iweke kwenye karatasi nyingine inayofuata. Kwa hiyo kukosa page break, nikitumia blank page, yeye ataniletea karatasi nyeupe, maneno yatakuwa chini, kwa hiyo mimi itabidi ni copy ni ya paste. Mimi sitaki hivyo, nataka ije karatasi nyingine ambapo maneno haya yakae kwenye karatasi nyingine. Kwa hiyo nitaweka mouse kwenye haya maneno hapa chini, mwanzoni wa maneno yake au hata hapa juu yake, nitamwambia page break. Kwa ataniletea yale maneno chini ya karatasi. Kwa hivyo hapo hiyo ni tofauti kati ya vitu viwili. Hii inaendeleza maneno, hata hapa kakukekea hapo juu kuna maneno, chini kuna maneno. Yaani maana kuna maneno nimeyataka nimeyatoa kwenye karatasi ya nimeweka kwenye karatasi ya chini. Lakini hii anaongeza karatasi kati ya karatasi, kati ya maneno. Sehemu ambayo umeweka mouse anaweka karatasi katikati ya ile mouse. Tutoke huko tuende kwenye kitu kinaitwa table. Table ndio nini? Nataka nilete niweke jedwali katika kazi yangu.
Kuna kazi nimepewa, ndani yake kuna form. Ile form ina majedwali na matebo. Majedwali yani naandika labda sijui, kwa mfano naandika usajili wa wanafunzi, jina, umezaliwa lini, umeamka wapi, ulilala lini, sijui. Kwa hivyo vipengele hivyo nataka niviweke, nitatumia table. Table iko hivi, nitaweka kwa mfano jina, makazi, wazazi, darasa. Kwa mfano kwa mimi nitaandika hapa jina, makazi. Kwa mtu akija kujaza atajaza kama mimi nilivyoandika, mwaka, somo. Kwa nikishuka chini hapa ataandika jina, hapa ataandika makazi, hapa ataandika mwaka, hapa ataandika. Kwa mimi nataka niweke vitu kama hivi, naingizaje? Hii inaitwa table. Na iwekaje? Njoo kwenye insert, fungua hapa. Kuna aina zaidi ya moja kuingiza table. Kuna njia hiyo ambapo unakuja unaperuzi, unachagua. Sasa kuna kitu gani muhimu kwenye mambo ya table? Kwenye mambo ya table kuna vitu muhimu vya kufahamu. Kuna kitu kinaitwa column, kuna kitu kinaitwa row. Rows ndio vitu vya msingi. Column ni nini? Kuna kitu kinaitwa cell, lakini ni rahisi kukifahamu. Ni rahisi sana. Twende kwenye column na row. Tuanze na row. Tuanze na column, not column. Column ni mstari unakuwa kati ya vidimba. Yaani mfano kidimba hiki na kidimba hiki. Hii ni column na kidimba hiki. Hii ni column. Hii maana hapa table hii ina column tatu. 1, 2, 3. Hivi vidimba kuja huku hivi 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 vinaitwa column. Vikishuka chini, nikishuka chini sasa hivi pap, hii iliyokuja hapa hii inaitwa row. Row, safu anaita safu kwa Kiarabu anaita safu. Sisi kwa Kiswahili sisi ni taya. Naweza tukaita hivyo safu. Sababu safu ni lugha yetu pia ya Kiswahili. Kwa safu hii hapa ni column. Column safu. Waarabu wanaita amud, amud. Yaani kitu kimesimama kwa urefu, kwa kimesimama. Kwa mlingoti, amud maana yake ni mlingoti, maana yake huu ni mlingoti na hii hapa ni safu. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa cell. Cell hii hapa hii ni kidimba kati ya mstari na mstari. Kidimba cha kati kinaitwa cell, na hii cell na hii cell. Muhimu kujua kwa sababu kuna kipindi utaambiwa futa cell moja. Kwa utafuta cell ambayo itakili katika column, katika table. Kwa hiyo ni table, njia ya mwanzo kuleta table ni hiyo. Unakuja hapa unachagua una column ngapi unataka na row ngapi. Kwa nini tumesoma cell na rows na kitu gani? Kwa sababu kuna njia nyingine ya kuja hapa insert table. Ukija hapa utaulizwa nataka column ngapi, rows ngapi. Kwa lazima ujue row ni nini. Row ni safu ya kuja chini, column ni kwenda kulia au kushoto. Kwa hapa maana yake ataweka column 5 na row 2, maana yake safu 2. Akibonyeza unaona row 1 2, column 1 2 3 4 5. Hizi ni column. Kuna njia nyingine ya kuleta table. Kuna njia nyingine inaitwa sawasawa table nadhani. Yeah. Hii unaingiza kupitia code, unaandika sawasawa table. Kwa hauna haja kwenda huko wala kurudi huko. Lakini pia kuingiza table kwa kupitia code ni lazima ushushe ile program ambayo sisi tumeitengeneza. Maana yake hii ipo katika vile vitu ambavyo vimeongezwa katika program ambayo tumeitengeneza sisi wenyewe kwa lengo la kumrahisishia mtu ambaye anatumia Microsoft Word kuandika baadhi ya vitu. Tutaelezea mwishoni mwa somo hiyo program ina vitu gani ambavyo unaweza kuvitumia. Kwa njia nyingine yapo nimeleta table. Kwa table zangu hizi hapa. Hii imekurahisishia kwa sababu nimekuwekea na namba. Kama unataka kuhesabu yenyewe inahesabu. Umeona? Hii ya code. Twende, mimi nitaingiza table ya kawaida, nitaingiza column 1, 2, 3 kwa mfano hizi hapa. Andika hapa sehemu ya jina. Kutoka kwenye kidimba kwenda kwenye kidimba chingine bonyeza tab. Tumesoma wakati tunasoma somo la Windows, tab ni nini? Kwenye keyboard yako kuna kitufe kinaitwa escape. Chini yake kuna kitufe kingine. Chini yake kuna kitufe kinaitwa tab. Kimeandikwa hivyo hivyo tab. Iko ukibonyeza anakuruka, anakurusha kutoka kwenye kidimba kwenda kwenye kidimba kingine. Kikawaida katika somo la shortcut, tab inafanya kazi ya kuhama eneo, area, kutoka area kwenda kwenye area nyingine. Yaani kwa mfano mimi niko hapa nataka nihame hapa nije huku. Hii inaitwa area. Madamu hapa kuna mpaka, hii ni area. Nikitumia ile mishale ya kuonesha kwenda mbele, kulia, juu, si chini, haitovuka mpaka huu. Ili nivuke mpaka huu lazima nitumie tab. Yaani sasa kwenye somo la Windows Ukija hapa kuna hii inaitwa desktop, hii taskbar. Kutoka hapa kwenye desktop kuja kwenye taskbar ni area tofauti. Kwa hiyo hii ni area na hii ni area. Ili nitoke hapa nije hapa nitatumia tab katika somo la shortcut. Kwa hapo hivyo hivyo, ili nitoe kidimba kuna kidimba nitatumia tab. Kwa sababu nitakuja hapa nitaandika labda makazi, tab imenihamisha, unaona imeenda kidimba kingine. Andika namba ya simu mfano, mwisho hapo nitaandika shule. Nimetengeneza jedwali na column 4, na column unaweka kutokana na vitu ambavyo unavihitaji. Maana mimi nilikuwa nahitaji niandike jina, makazi, namba ya simu na shule basi. Okay, mimi nataka nizidishe vidimba, nafanya aje? Ukifika kidimba cha mwisho bonyeza tab. Atakufungulia kidimba kingine kwenda chini. Atakushushia chini kidimba. Kwa hiyo atakufungulia nini? Kila ukifika mwisho atakufungulia safu. Kama unataka kuongeza kwenda huku lazima utumie njia nyingine, ambapo hapo utatumia mouse right click, nenda kwenye kidimba cha mwisho ambao unakihitaji, au kidimba cha labda mimi nataka niongeze hapa ije huku, au niongeze hapa ije huku, au ije hapa, popote panapotaka wewe weka mouse right click, unasema imeandikwa insert, njoo kwenye insert. Hapa amekuwekea kuna column to left, maana yake weka column kushoto, maana yake itakuja nyuma yake. To right column kulia. Nikibonyeza atakuwa ameniongezea column nyingine hapo. Unaona? Kwa hapo nitaandika ninachokihitaji, labda kazi kama ni mzazi. Nataka kidimba kingine nitaongeza. Nitaweka nita right click, nitabonyeza insert, insert hapo. Au hii inakupa tabu, usijali. Weka mouse hapa mbele yako kuna design na layout. Njoo kwenye layout hizi hapa. Kuna insert left, insert right. Chagua moja. Ukichagua atakuletea. Ukichagua hii atakuletea huku. Unaona? Kwa hiyo labda mimi nataka nifute, inakuwaje? Kufuta kitu ndani ya table, ukitaka kufuta maandishi haya, nataka niyafute ya maandishi, bonyeza delete. Atafuta maandishi tu, kidimba kitakuwa vile vile. Ama ukibonyeza, ukitaka kufuta labda kitu ambacho kipo yani miongoni mwa vitu ambavyo vimetengeneza hii table. Table yetu sisi imetengenezwa na column, imetengenezwa na rows, imetengenezwa na cell. Nataka labda nifute column hii yote. Select, bonyeza backspace. Itafuta. Sasa hivi ukirudi utakuta imepungua. Ukibonyeza tena select backspace, inafuta. Umeona? Imefuta yote, select zote, backspace. Inafuta. Select hapa backspace. Itafuta. Tofauti kama utaselect, ukibonyeza delete haitofuta, itafuta tu maneno. Kwa hiyo kuna delete na backspace. Delete inafuta maneno au vitu ambavyo vilivyokuwa ndani ya table, na backspace inafuta kitu ambacho ima column, yani inafuta kiungo cha table yenyewe, ima column, ima cell, ima kutokana na wewe ulivyo select. Kama ukiweka mouse kwenye cell sasa hivi nikibonyeza backspace hapa sija select, nikiselect hii cell au hizo mbili, nikibonyeza backspace ataniuliza maswali, maana nikibonyeza okay atanifutia hizi cell mbili hapa. Unaona zimepungua kwa sababu nimefuta. Nimesema control Z, narudi nyuma. Table yako hii hapa. Okay, mimi nimeandika maneno nataka labda yawe katikati, asiwe hii haya hapo juu kwa mfano, nataka yawe katikati. Ya select, bonyeza hapo. Unaona kuna katikati juu, kushoto sijui katikati katikati, wewe chagua hapa sehemu ambayo wewe unahitaji. Kuna kipindi maneno yanakuwa yamechange change, yamebadilika, inaitwa text direction. Bonyeza hapa, unaona yamelala, yamekaa kiubavu, yamekaa sijui nini, bonyeza hapa. Atakuwekea unachokihitaji. Kwa hiyo hiyo ni table. Okay, mimi nimefuta, nataka nifute hii, tumesema una select, bonyeza backspace. Nataka nifute hii, select backspace. Nataka nifute safu, select backspace. Njia nyepesi ya kuselect column yote, weka mouse mpaka iwe hivi, bonyeza pap, ita select column yote. Na njia nyepesi ya kubonyeza safu, weka mouse mpaka iwe hivi, pap, itafanyaje? Ita select yote. Nikibonyeza moja pap, ime select kidimba. Mara mbili Nimeselect yote mara tatu na niselektia dimba lote. Sasa hivi nikibonyeza backspace atafuta table yote. Na njia nyingine ya kufuta, ndio ukija kwenye hii layout kuna delete. Chagua nataka kufuta nini? Kuna cell, maana yake nafuta kidimba kimoja. Kuna column, nafuta column yote hii ya shule. Kuna delete rows, nafuta row yote. Umeweza column, kanifutia ya shule. Maana yake nikitumia hiyo sina haja ya kuselect kupaka rangi au kufanyaje. Ni kiasi cha kuweka mouse, njoo hapa chagua nataka kufuta nini. Table, atafuta table yote. Ataiondosha. Na kitu kingine, yeah. Unaweza kuja katika design ukatafuta style hapo. Kuna style nyingi. Umeona hizi ni style unaweza kuzitumia kama unaona zinakufaa. Fungua, angalia style ambayo unahitaji. Hii sehemu hii inaibadilisha badilisha vipi? Hii inaitwa hii ya juu hii ni row. Tuna column, tuna row. Kwa hapa juu pia kuna sehemu kuwekea, unaona kuna header row ambayo ndio hii ya juu. Kwa mimi sitaki tu tiki. Hamna. Na hii hapa ni column tumeita. Kwa hiyo ni column ya mwanzo, inaitwa first column. Sitaki tu tiki. Itaondoshwa. Hii hapa. Sitaki na hizo banded rows, toa. Anaondosha mialama ambayo mimi sihitaji nielekeze. Mimi nataka jedwali langu liwe kwa mfumo ambao nahitaji mimi mwenyewe. Kwa hiyo hapo na set nachohitaji. Na banded column ngokea kama vitu vinakuongeza, vinakupa mwelekeo kuwa column ya mwanzo imeishia hapa, imeanzia hapa. Ramani fulani. Mimi sitaki ramani za row, sitaki ramani za column, nitaziondosha kutoka hapa. Sitaki header row, nitaondosha hapa. Sitaki first column, nitaondosha hapa. Sitaki total row chini, nitaondosha hapa. Sitaki last column, nitaondosha hapa. Kwa hiyo cheza cheza na huko kama mwenyewe unavyotaka. Kuna border, border sio muhimu sana, ila kama unataka unaweza ukaitumia. Tumeisoma border kule nyuma kule. Kitu gani kingine? Kitu kingine hapa kuna hii hapa, turudi nyuma kabisa. Yeah. Shading, kupaka rangi. Nataka hapa labda nipake rangi fulani. Njoo hapa mwambie chagua rangi unayotaka. Hapa weka mouse. Njoo hapa chagua rangi. Weka mouse sehemu unapohitaji. Kama ni zaidi ya sehemu moja select. Njoo paka rangi. Kingine nini? Nataka style nitengeneze diva mimi mwenyewe kwa style yangu. Njoo hapa kuna draw table. Chukua eraser, unaweza ukakata mstari unaotaka, labda usitaki. Unaona, kanikatia hapa. Labda usitaki. Kanikatia. Labda usitaki. Kwa hiyo fanya unachotaka. Natengeneza ninavyotaka mwenyewe kwa kutumia eraser au chukua draw table, chora unachotaka. Labda nataka hapa kuna mstari. Unaona? Labda na hapa pia nataka kuna mstari. Weka unachotaka. Au hapa nataka kuna mstari. Weka. Nikigusisha hapa mwisho mpaka mwisho ataniwekea mstari. Kwa mimi mwenyewe natengeneza ninachokitaka sasa hivi. Natumia nachora kama unavyohitaji. Kwa hiyo nachora kama unavyohitaji. Unaongezea mstari kwa sababu mimi nimeuchora kwa kupitia draw table. Ukimaliza njoo hapa hapa bonyeza ili mouse irudi katika hali ya kawaida. Peni unaochorea rangi yake hapo. Chagua rangi unayohitaji alafu njoo chora ili nibadilishe rangi ya peni. Kwa hapa nina rangi ya hivi dimba na hapa nina rangi ya peni yenyewe. Kwa moja hapo. Tumetoka hapo, tumetoka katika layout, tumesoma okay, kuna kitu kinaitwa merge. Merge ndio nini? Utaikuta hata kwenye PhotoShop. Merge maana yake ni, angalia mimi sasa hivi nimekuja hapa sijabadilisha, angalia hii peni inanipa tabu. Kwa hiyo ili uitoe lazima ubonyeze tena hapa hapa hapa, usisahau. Ili mouse irudi katika hali ya kawaida. Kuna kitu kinaitwa merge. Merge ndio nini? Nataka labda kidimba hiki chote kiwe kimoja, hii mistari mimi sihitaji. Nitabonyeza merge hapa. Unaona? Kanitolea hii. Kwa sasa hivi nikiandika hapa neno lote linakuwa hiyo yote kama ni sentence moja, unaona? Kwa kawaida ukiandika ndani ya kidimba, kidimba chenyewe kifika mwisho kinajitanua, unaona? Mimi sitaki hiyo hivyo, nataka tu iende mpaka mwisho. Kwa nitafanya merge. Yaani nitakusanya zaidi ya kidimba kiwe kidimba kimoja. Hapo kwa mfano Nikibonyeza merge itakuwa hivi. Unaona nimekusanya vidimba hivi vyote kimekuwa kimoja tu, kwa sababu vinafanana katika upande wa hali fulani, yani katika utekelezaji wa kitu fulani vinafanana, ndio maana nikaweka hivi. Inaitwa merge. Utaitumia kwenye kazi zako. Tukitoka hapo, kitu gani kingine muhimu? Hapa kuna vitu vingi, sisi tunaangalia vile vya msingi isije kukupa tabu. Kuna kitu kinaitwa split table, sio muhimu sana, lakini unaweza kukitumia. Ndio nini? Nataka table hii nigawanyishe mara mbili. Kwa hiyo weka mouse bonyeza split. Unaona kakata kafanya zile mbili. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kama unaona unahitaji. Control Z inarudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Delete tumeshasoma tayari. Cell margin sio muhimu, ni kidimba ukubwa wake. Yaani kidimba hiki kimebana, kibane, kitanue, kifanyaje? Ni kwenye cell margin, ingia set na vitabu, sio muhimu. Katika muhimu kingine ni kwamba table yako ielekee wapi? Mfano hii sasa hivi ipo kulia, ipo kushoto, inaelekea, inaanzia kushoto inaenda kulia, maana yake mimi naandika Kiswahili. Nataka niandike kazi ya Kiarabu kwa watu ambao wako Misri au mataifa ya Kiarabu. Na change vipi table iandike kwa Kiarabu? Ili nikiweka namba, kwa sababu sasa hivi hapa nikiweka namba, nikija sehemu ya namba, kwa mfano jana tulisoma kuweka namba, nikichagua hapa hapo namba itakuja hapo, umeona? Mimi nataka namba ije huko kwa sababu naandika Kiarabu. Nitachagua, njoo kwenye table hiyo hiyo, kwenye design, kwenye nini, layout, properties. Hapa nakwambia table yako kwenye table mwanzo kabisa tuna left to right na right to left. Chagua, bonyeza okay. Sasa hivi ipo huku. Kwa namba unaona hata namba imeanzia huku. Imeanzia tena huku. Tumemaliza nini? Tumeongeza rows, tumeongeza column, kuongeza rows, column zote ziko hapa. Hapo unaongeza hapo kuna nini? View guidelines. Hizi guidelines ni mistari ambayo inakuonyesha picha nani yako ipoje, table yako. Kwa sasa hivi huwezi ukaiona kwa sababu inatumika kama utakuwa umetumia hizi mbili. Umeona hivyo, na kistari mstari kama vinukta vinukta hivi. Hivi vinaitwa guidelines. Vina grid lines, yani vinakupa wewe picha, table hii imeishia hapa, column hii imeishia hapa, ili wewe ujue table yako imeishia hapa. Kwa sababu bila hivyo hautojua hii imeishia wapi. Sababu zote zitakuwa ni kitu kimoja. Umeona? Na hujui mipaka. Mimi nataka nione mipaka, nitabonyeza juu. Hivyo katika vitu ambavyo muhimu ambavyo unaweza ukavitumia. Kuna convert to text, maana yake inabadilisha table kuwa text. Yaani sitaki table, nimeandika table lakini nataka hiyo table niitoe iwe maneno. Ndio hapo unaweza convert to text. Text. Umeona katoa table yote kaacha maneno tu. Select, kama umepangilia vizuri unaweza ukaja pia kwenye table ukafanya convert to table. Unaona text to table. Unaweza atakuletea badala ya maneno atakuwa table. Hapo nadhani hapo tumemaliza kwa upande huu wa tables, tumeongelea kwa haraka haraka, lakini vitu vya msingi vyote tumemaliza mpaka hapa. Hapa ni ukubwa wa cell kama ilivyokuwa hapa, tuhitaji kitu. Cell merge tumesoma. Kuna kitu kinaitwa split cell, muhimu kidogo kwa sababu inachanganya na split table. Split table hii hapa, hii inaitwa split table. Maana yake tumesema inagawa table mara mbili. Nikibonyeza split table itakata. Lakini maajabu yake ni kwamba ukija kwenye split cell haina maana hiyo. Split cell maana yake inaongeza kitu ndani ya kitu. Yaani hii cell moja tumesema kidimba kimoja kinaitwa cell. Kwa mfano mimi hapa nataka niongeze vidimba zaidi ya kimoja hapa hapa. Nitabonyeza split cell. Na ataniuliza nataka ngapi column? Nitamwambia labda tatu. Row tatu vile vile. Okay. Unaona anaongezea column tatu na row tatu. Ndani ya kidimba hiki kimoja. Kwa hiyo inatofautiana. Kwenye table hapo tumemaliza nadhani kama mtu ana swali atauliza. Kwenye select hamna kitu chochote. Hapa weka kukia shortcut. Select cell na select cell moja. Umeona kidimba kimoja. Select kwa sababu kawaida ukija select kidimba kimoja ni kazi. Labda mimi nataka nikifute kidimba hiki. Hiki peke yake ni kazi. Hapa nikiweka mouse nikabonyeza delete, hamna kinachotokea. Nataka ni select kidimba kimoja nikifute. Kwa hapa ukiwa pesa ndio select cell. Kwa sababu nikidelete nitafuta kwa kidimba. Hapo unaona kimepotea huko. Sababu nimekifuta kwa hivyo nimejisogeza. Kingine nini? Hii mistari unaweza kuweka mouse ukatanua mwenyewe unavyotaka. Unaona? Weka mouse mpaka iwe hivi. Angalia mouse inavyokuwa. Hii hapa. Mouse imekuwa hivi. Na tanua unavyotaka. Tanua unavyotaka. Tanua unavyotaka. Unaweza kupunguza, unaweza kuzidisha.
Kwenye table tuishie hapo. Kwa tumeingiza table leo hii. Tumetumia njia mbalimbali na unaweza kutumia draw kama tulivyosema. Maana draw mimi nachora mwenyewe. Hii rangi haionekani, nitabadilisha hiyo rangi ya kuchorea, nitaweka rangi nyeusi. Nitachora mwenyewe. Kwa hapa nitaseti mwenyewe vijimbo ukubwa wake, sijui upana wake, umeona? Labda nahitaji kijimba maalum mpaka kisha unafika mwisho, alafu wafanya unachotaka. Kwa hapa nachora anavyohitaji mwenyewe, sehemu gani niweke nini, sehemu gani siweke nini. Hii hapa. Tutoka tumalizana na hiyo, twende kwenye picture. Picture nataka niingize picha kwenye kazi yangu. Nimeweza chagua picha ambayo nahitaji. Mfano picha hizi hapa. Pap, nataka picha hii. Bonyeza iselect, bonyeza open, picha itakuja. Picha imekuja. Kitu cha msingi katika picha ni nini? Unapoileta kama ya mwanzo inakuwa itikisika, huwezi kuikokota. Yaani siwezi kuileta huku wala huku, imeganda. Hata nikipunguza ukubwa, nikisema nilete huku naona haiji. Watu wengine wanaweza kusema sasa kubwa itakuja huku, haiji. Nataka nisogeze huku, nitafanyaje? Bonyeza wrap text, chagua chochote katika hichi. Labda hii sasa hivi kinani itafanyaje? Itatembea. Kwa hiyo muhimu sababu itakuja kusumbua baadaye. Kingine nini baada ya hicho? Unapoweka text, unapoweka picture. Si katika picha kuna maneno kama gazeti, maana kuna maneno. Nataka picha ikae vipi na maneno? Picha yangu labda mimi nimekuja nikaiweka labda pap hii hapa. Nataka hii picha ikae vipi na maneno? Kuna set kutokea position. Umeona? Chagua, nataka iwe hapa, nataka iwe hapa, nataka iwe hivi, nataka iwe hivi, chagua unachotaka. Wewe mwenyewe ndio una set. Hapo mimi nimeiweka iwe hivi. Na hapa pia chagua unachotaka. Na huko pia kuna behind text, picha ipo ndani, umeona? Chagua unachotaka. Pia unaweza kuedit mwenyewe. Pap anakuletea vidude, unakokota. Kwa maneno yanaingia kwa mujibu wa vidude ulivyoviingiza. Umeona? Na vile fulani vinakuja vyeusi vyeusi. Bonyeza kuweka nukta. Kokota ili kutengeneza hiyo picha. Kwa maneno kama angekuwa anavutika kwa huku ningeingiza kwa ndani. Yaani nikizidi kuvuta na yenyewe anazidi kuingia kutokana na picha yangu mwenyewe ninavyoiset. Kwa hapo mimi nimetengeneza wrap ya kwangu mwenyewe. Sitaki picha, futa. Picha nikishaiweka ina vitu kibao, sisi tumeangalia vitu vya msingi vya mwanzo ili sio kupata tabu. Kitu kingine cha msingi kuna kupeleka maneno juu, picha nyuma maneno au mbele ya maneno, ambapo hapo utakuja na forward na backward. Ukisema send behind text, picha kwa sasa hivi ipo nyuma ya maneno. Sema hapa inakimbiana kutokana na style ya position ambayo umeiweka. Kwa hiyo ukichange ukaweka labda yote katika hizi, itaniruhusu kutokimbiana. Nitaweka hii ya moja kwa moja ambayo imeniwekea kabisa maneno hapo hapo. Nitarudisha kama ilivyokuwa picha yangu hapo. Kuna send forward, peleka mbele picha, na kuna backward, peleka nyuma. Ndio nini? Hii hapa hii, ili tujue, mimi niongeze picha nyingine. Pap, ongeza labda picha hii hapa, zinatofautiana. Picha hizi ziko mbili. Angalia hii pia haitaki kutembea, sababu gani? Kwa sababu sijawekea wrap. Kwa hiyo chagua wrap, picha hii hapa. Kuna picha mbili hapa, moja iko mbele, moja iko nyuma. Mimi nataka hii ya nyuma ije kukaa mbele au hii ya mbele ije kukaa nyuma. Kwa hapa ndo tutachagua hizi. Backward, nyuma hatua moja. Unaona? Kwa imerudi nyuma. Kwa hivyo hivyo unaweza kuzipanga hizo zote. Ukienda kufanya ile nyuma maneno, umwambie send to behind the text. Kama neno hamna kitu kinachozuia kuingia, yataingia mbele ya picha. Tupo kwenye picha. Kingine cha msingi katika hizo kwenye maneno tumemaliza, hapo cha msingi tumemaliza katika hiyo. Twende chingine, nataka labda picha yangu iwe na umbile fulani. Kuna kitu kinaitwa crop ya crop, maana yake nakata picha. Kata labda hii picha naona kuna sehemu sizihitaji. Bonyeza crop, itakuja vidude. Kokota, labda mimi nahitaji huyu wakati tu. Kokota atakupatia, atakuachia huyo huyo wakati. Ukimaliza bonyeza enter. Abaki peke yake. Hii inaitwa crop. Inakuruhusu kucrop kwa umbile fulani. Yaani kwa mfano mimi nataka hii picha yangu iwe na umbile la nyota. Nyota, ya. Njoo hapa mwambie crop to shape. Chagua umbile unalihitaji hapa. Hapa mimi nahitaji nyota, nyota hii hapa. Unaona? Kanikopia picha yangu katika umbile la nyota. Kwa hata maneno yangu yameingia katika umbile la nyota. Hii ni picha. Nataka nitengeneze, niweke nyingine nini? Nataka niweke labda Frame pembeni, mnizungushie frame. Hizi hapa zote ni frame. Chagua unaitaka, labda nataka hii, labda hii, labda hii, labda hii. Hizi zote ni frame. Tamalizia hapo kwenye picha kwa leo. Hapa shuka chini, shuka chini, tuongelea picha yote mwanzo mwisho. Hii ni sehemu ya nini? Boda ya picha yako, nataka iwe na boda kiasi gani? Rangi badilisha. Sitaki rangi, toa. No, no outline, maana yake nimetoa mstari. Ukubwa wa boda ulioweka, labda boda yangu hii hapa. Ukubwa wake upoje? Shuka chini, ukubwa wake wako. Chagua. Kubwa zaidi au ndogo? Hapa nimefanya ndogo, hapa nimefanya kubwa kidogo, hapa kubwa kidogo kidogo. Staili yake ipoje? Staili ya hiyo boda njoo hapa. Dashes hizi hapa. Itakuwa dashes. Hii hapa chagua au hii. Na tuione kutokana na ukubwa wa boda yetu tulivyoiweka. Okay, tuje sehemu nyingine. Nimetoka hapo. Kuna picture effects. Unaweza ukaja hapa, hii ni preset ambazo zimewekwa ziliwahi kutumiwa. Chagua unaitaka, naweza nikaweka hii. Sitaki, nataka nitengeneze mwenyewe. Kuna shadow, maana yake naweka kivuli kwenye picha. Na naruhusiwa kuweka kivuli. Na kivuli kimekuja. Shadow sijui zote sio muhimu sana. Angalia mwenyewe unachokitaka kiweke. Hii hapa ni mwako, hii hapa sijui edges. Edges ni picha yako hiyo ile. Kile kisu tunasema kina makali. Kwa makali ya picha yawe vipi? Yawe moja kwa moja au yawe kama bapa. Chagua hapo. Sehemu ambayo tunaanza nao kucheza nao ni hapa ya madini. Labda picha yangu nataka iwe na mfumo wa kimadini. Nitachagua hapa nataka iwe hivi. Kingine katika 3D hapa kuna option nzuri. Naweza nikachagua nataka picha yangu hivi. Unaona? Nimechange zote kupitia huko. Hizi hapa tusome sasa hivi tatuchanganya mbele, kuna somo lake itakuja. Kwa hapo mimi nimeweka vikorokoro vyangu hivi hapa. Picha yangu hapa. Foleni na vitu vingine. Naweza nikatoa background ya. Ila sio madhumuni. Mimi naweza nikaitoa background, nikaja hapa, nikachange labda nikaweka kawaida. Nikaja hapa nikamwambia remove background. Akakuletea alama hizo. Anakuambia weka sehemu ambayo unataka kuziondosha. Hizo rangi ya blue maana yake ni sehemu ambazo sizitaki, nataka ziondoke. Nikishamaliza kuset, nakuwekea vinukta hapa vikokote, fanya unachotaka. Sehemu gani ambayo unataka kuziondoka, sehemu gani ambazo hutaki ziondoke. Ukimaliza mwambie keep change. Katoa background, kabakisha wadudu. Kutoa background ndo nini? Maana yake sasa hivi kama nitaleta picha nyingine itakaa itaonekana nyuma ya wadudu. Na mimi nitakuja hapa nitaleta picha labda hii ya ua. Hii hapa ua, sababu inaonekana vizuri. Nikaifanyia wrap kwa mfano, nikaipeleka back to back hii hapa. Nikaipeleka kidogo hii sababu iko mbali, backward no. Nimeipeleka back ile bado inaonekana haijasoma kwangu mimi kwenye upande wa background. Tuitoe tena background yetu, nitarudisha kama ilivyokuwa. Kuna kitu kinaitwa reset picture, maana yake narudisha kama ilivyokuwa mwanzo. Toa background, ndio okay, keep change. Na nikatia background. Sasa hivi sina background. Nitaichukua picha yangu tena, niangalie nini ambacho kimezuia. Picha yangu hii hapa, nitaifanyia wrap ili ingie. Nitaichukua hii picha hii au nitaifanya iwe nyuma ya, unaona? Naichangia sasa hivi. Angalia wadudu, mwanzoni kulikuwa kuna rangi ya blue ambayo ni rangi ya mbingu ya samaa, imeondoka kwa rangi ya samawi. Hakuna rangi ya samawi sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimeondosha background. Maana yake nikiondosha background na niruhusu kuweka picha nyingine nyuma ikawa background. Kwa hiyo hapo nimetoa background. Na hizi hapa ni effect zingine kama unahitaji kuzitumia. Labda mimi nataka picha ionekane kama ya zamani, ya nini ya nini. Kurudisha kama ilivyokuwa. Njoo hapa, chagua unachokihitaji. Kwenye upande wa color, chagua unachokihitaji. Kwenye upande wa correction, hizi zote unaweza kuzitumia kama unavyohitaji. Ambayo mng'aro si nini, chagua unachokihitaji. Na mimi nikija hapa nikachagua hii, picha yangu itaonekana white and black au black. Reset maana yake narudisha picha kama ilivyokuwa. Change maana yake toa picha weka picha. Toka picha na weka picha.
Kwa hapa tumemaliza vitu gani? Mpaka hapa tushamaliza vitu vyote kifupi. Kuna rotate, maana yake ni rotate, maana yake picha ilale au ikae vipi. Kwa picha hii huwezi kaona. Nitairudisha ya mwanzo. Pap pap pap, angalia kinavyotembea inabadilika. Kichwa chini, miguu juu. Hatuna swali hapo? Tusitopia hapo siku ya leo. Dakika ngapi? Tumeanza saa 3.
Hapo katika tumeona kwamba kufuta table katika maandishi, maana pale kama naandika maandishi table naandika hivi marefu, maana nataka itoke yote, natumia mfumo ule,
Kuifuta. Yeah.
natumia mfumo ule
Unaselect hapo unafuta. Au unakuja?
nafuta uende.
Yeah. Unataka kuifuta unaselect, unaingia ima kwenye insert, unafuta kwenye option zake zile za table.
Sawa,
Ukishaambia delete table atakufutia table yote.
itabaki majina yote
Kwenye convert, unaona kusudia convert, ya itabaki majina. Ukifanya convert to text, atatoa table itabaki majina. Kuna mtu ana swali? Kama hamna swali,
Na pengine hapo katika kuna nini katika uandishi pale tunaona kwamba kuongeza peji, hiyo kuongeza peji ina maana kama na nikishusha nini enter, peji inaweza kajipeka yenyewe, kuongeza yenyewe
Nataka niongeze page. Ipo hivi, kama utarusha enter kupitia sehemu inayojulikana, yani ya unaweza kuongeza page kwa kupitia kuongeza enter, itanitengenezea page mpya, lakini sio njia nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu njia zote ulizopita unaona hii ni space umetengeneza, kitu ambacho ukifuta kitu kimoja tu, zile maneno yote uliandika chini atakuja juu, kwa sababu page hazitegemei. Kwa hiyo ili kuzuia hiyo, bonyeza insert page, au umeongea kitu muhimu, njia shortcut ya kutengeneza page ni bonyeza control enter, atakufungulia page mpya. Control enter. Kila nikibonyeza ananifungulia page. Sasa hivi na page 10. Hii hapo.
Ambayo hata kama kule ukai kuandika hata kuandika huku, maana hawezi kujirudia
Hawezi kujirudia kule kwa sababu page zinajitegemea.
unaandika mpaka pawe wazi au niruke na control enter.
Hayo wazi. Niruke, Anakufungulia page mpya hiyo. Kama hamna swali tuna nini? Mtoto alikuwa anauliza swali, naweza nikapiga enter kufungua page mpya. Tukasema unaweza kupiga enter ukafungua page mpya ukifika mwisho wa page, lakini ubaya wake ni kwamba kama utafuta kitu juu maneno yataingiliana na ya juu. Kwa hiyo kuzuia hiyo, fungua page mpya ambayo inajitegemea, bonyeza control enter au nenda kwenye insert blank page. Kwa wanaotufuatilia kutokea YouTube mpaka hapa tumestop. Somo letu sasa hivi litaanzia, litakuwa siku ya leo Jumanne na Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku kwa majira ya Afrika ya Mashariki, yani Tanzania, Kenya na mataifa mengine ambayo yanafuatana kimasaa. Kwa sisi watu wa Misri na mataifa mengine ya Kiarabu sijui, lakini kwa Misri itakuwa saa 2 kamili. Tunaanzia maana yake si leo tutachukua mhadhara pili, kesho hatutokuwa na darasa. Sababu leo tumeanza jana. Leo tunaenda kidogo kidogo mpaka tumalize, lengo kuu tuelewe, sababu mimi naweza kwenda speed tukamaliza siku moja, lakini madhara yake ni kwamba tutatoka kuelewa kazi. Na hata YouTube video ikiwa kubwa sana, hata kupitia kwenyewe kama huna plan hauwezi kupitia. Kwa sisi tumestopia hapa. Kuna swali ulize.